Kiongozi wenyu ya watu wa Nyanza ni George Natembeya. Kama hamtaki, ngoja nimalizie. Kama watu wa Nyanza hawataki, ngoja kwanza natangaza. Na mic. Tusonge nyuma, tusonge nyuma.
Tunataka kila mtu
Unaitwa Dennis Wanjala. Kitu yenye nilikuwa nataka kusema ni moja tu, kuwa ya kwamba sisi kama watu wa Western na watu wa Nyanza ni kitu moja. Saa hii mandugu yangu wa Nyanza hawana baba wa kuwalea, na hapo ni ukweli.
Eyawa.
Na mimi nataka kuambia watu wa Nyanza, tuko na baba mzuri, baba ambaye anaweza walea, anaitwa George Natembeya. Mimi nauliza watu wa Nyanza, sisi kama jamii ya Western tumetembea na nyinyi, hata nyinyi raundi hii mrudishe mkono, mtembee na George Natembeya. Na kama hamtaki watu wa Nyanza, mimi nawaambia hapa, watu wa Nyanza, kama hamtaki kutembea na George Natembeya, tutaweka mpaka hapo Busia na Siaya. Mwanze kutembea hivyo, mkienda hivyo mpotelee Sudan. Hiyo sio siri. George Natembeya ndio kingpin ya Nyanza na Western. Mtu yoyote wa Nyanza anapinga George Natembeya, hapo Busia mtapotelea, muende hivyo hivyo Sudan na tuwasahau.
Eyawa.
Ama watu wa Nyanza mtakuwa mmechanganyikiwa kama Waluya vile Wamalwa alikufa wakachanganyikiwa, mtachanganyikiwa hivyo. Mimi nataka kuambia watu wa Nyanza, kama mtatembea na sisi, haki ya Mungu mkanyage kubwa kubwa mkisonga, Sudani ndio kwenyu.
Na kwa nini umetaja watu wa Busia?
Nimesema mpaka ya Siaya na Busia. Sasa kama wasapoti wetu na tulisapoti wao, waanze kukanyaga kubwa kubwa, waende Sudan, huko ndio kwao. Kwani hiyo ni siri?
Kwa hivyo Wajaluo
George Natembeya ndio kiongozi wa Wajaluo na kiongozi ya Waluya.
Umeongea mbaya watu wa Busia.
Kama wataki, mimi nawaambia hapa, haki ya Mungu 2027 tukipiga kura George Natembeya kuwe rais, mulete maandamano. Mimi nitakuwa hapo kwa mlango ya interior, mtajua kwa umbwa ni nje.
Eyawa.
Mimi nitakuwa hapo na mimi nitawakimbiza ile mbio hamjai kimbia, sababu saa hii George Natembeya kwa mamlaka mlete hiyo kitu ati haki yetu. Mtoto wetu kaa mzuri, mimi niko hapa nyuma yako. Hawa watu lazima wakusupport by force. Watu wa Nyanza mtatusupport by force.
Eyawa.
Na kama hamtaki, ninawaambia hapa, ripoti ifikie viongozi wenyu, ama mfuate huyu Nairobi wenyu, na tutawaweka pamoja, huyu Nairobi wenyu, huyu mwenye ako rais pamoja na nyinyi, tutawatembeza huko Sudan. Na mnajua sisi Kalonzo Musyoka ako hapa ni Bantu. Rigathi Gachagua ni Bantu. George Natembeya Bantu. Fred Matiang'i Bantu. Mumesikia na hilo hapo? Hakuna. Sasa mimi ninaambia watu wa Nyanza, mkuje karibu karibu na Bantus. Kama hamtaki, haki ya Mungu mtakimbia ile mbio hamjai kimbia. Asanteni sana.
Mwenyewe. AKA MCA mtarajiwa, na leo niko kwa ground na niko na maneno mengi, masaa ndio chache. Pale Tanzania tumeona kwamba kuna mama amefunja record, na hii record kumbe historia inajirudianga. Hii record kulikuwa na mtu mmoja hapa duniani alikimbia against the time, ambaye ni Eliud Kipchoge. Sasa mama ameona kukimbia na wanaume haitaingiana. Sasa akaamua kukimbia peke yake kwa debe. Alipata 100% votes ya Tanzania. Alafu mimi nashindwa na Wakenya. Shida yenu ni nini? Nyinyi badala mushughulike na maisha yenu, mnaenda kwa boda. Niliona hao watu wa Kenya walikuwa hapa kwa boda ati wanafunza wa Tanzania kuchoma tairi.
Ni viete wenyu wanarudi kwao.
Wamefika pale wameandikiwa trespass, wakaandikiwa uchochezi.
Wakaandikiwa vitu mingi sana. Unajua ni kwa nini Kithure Kindiki hakuongea? Alikuwa anatetea wenye wako gerezani wa Kenya. Mimi nataka niambie wa Kenya, mtu anapigana na bibi yake kwa nyumba, wewe unauliza nini mtu anapigana na bibi yake? Wewe unapeleka kichwa hapo unagongwa bure. Na hao wataenda waelewane, Watanzania wataelewana tu na Mama Suluhu Hassan. Mama Suluhu Hassan tumesema congratulations kwa kukimbia peke yako na ukashinda kura. Hiyo ni congratulations kubwa sana. Na hiyo sikizeni. Nyinyi msikize, hiyo kukimbia peke yako ndio mzuri. Ndio mzuri zaidi kwa sababu unakimbia unashinda. Alafu 2025 Tanzania kulipatikana na mama 2025 amekimbia peke yake. Sasa Kenya imebaki ni hapa kwa Yoweri Museveni. Museveni akimbia tena peke yake, akishamaliza hiyo race tukuje Kenya. Sasa Kenya Ruto apewe uwanja peke yake. Ay. Hii Kenya inakuwa mzuri zaidi. Kenya inaenda kunyoroshwa na itakuwa poa. Kwa sababu tukiangalia wenye watakimbia na William Samoei Ruto wote ni makatumbo. Mmoja tunaona ni kichwa kubwa anaitwa Matiang'i. Matiang'i haezi kimbia hata kilomita 1. Huyo William Samoei Ruto ikifika 2027 tafuta korokoroni, weka hiyo. Ruto weka hiyo alafu kimbia peke yako. Alafu tuko na huyu anaitwa Wamunyoro. Wamunyoro, wacha nikuambie. Wamunyoro anawapimia maji. Kwa sababu Wamunyoro mwenyewe anajua William Ruto ni nani. Haki ya Mungu. Ukikaa tu karibu na Wamunyoro, na hii kimutu ndiye anakuwa karibu na Wamunyoro wewe. Ukikaa karibu na Wamunyoro uambie ndio huyo Ruto, Wamunyoro atakuacha hapo mbio, hautamuona. Wamunyoro anaogopa Ruto kama simba, kama fisi vile inaogopa simba. Unajua fisi inaogopanga simba sana. Ikiangalia ni kama imeona mnyama hatari. So William Samoei Ruto 2027 ikifika, hiyo masikrepi yote weka sel, alafu tukimbia peke yetu. Na mimi, hata mimi, unajua mimi ninaenda kuamka kiti ya UMCA. Na mimi hata nimeona kumbe hii Kenya nitagrow hivi polepole, ikifika 2042, 2045 hata mimi nitakimbia peke yangu hii Kenya.
Ukiiba kura tunarudi maandamano.
Na wacha niwaambie, hii story zingine ambayo mnasikia hapa ati ODM, ati ODM inatafuta deputy, sijui inatafuta nini. ODM sisi Raila alituelekeza ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Na William Samoei Ruto ako na ile, ametoa ile kadi ya zamani ya ODM. Ametoa hiyo kadi, sasa imekuwa mpya. Sasa Ruto ndio kiongozi wetu wa ODM. Mwenye Raila alituachia. Huyu mzuri. Unajua Raila, kwa kusema ukweli, hii Kenya, ngoja tulia. Hii Kenya, unajua sisi tulitafuta hii kiti na Raila. Tukasunguka na Raila hii Kenya tukakosa. Wakati tulikosa tukajua ni akina nani walitublock. Na hawa ndio walichagua William Samoei Ruto. Na sasa yeye Raila akatuambia tuachie nani? Ruto, tupee Ruto mkono. Sasa tumepea Ruto mkono. Ruto ako na kadi ya zamani. Na sasa saa hii Ruto ndio kiongozi wetu wa ODM na Ruto Dinga. Mimi nataka niambie huyo Ruto Dinga, hiyo makalio yako bandia tafadhali. Wacha mchezo. Wacha mchezo. Relax, relax. Nitoboe ama nisitoboe?
Masai malizanga vitu sio.